Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Kinachofuata sasa, tuna kazi ya kwenda kutafuta udhamini kwenye mikoa 10, na baada ya hapo kazi inayofuata ni kazi ya kuongea na wapiga kura wananchi. Lakini sisi matumaini yetu makubwa yako kwenye vitu vitatu. Vitatu, naomba msikilize na Watanzania wasikie. Cha kwanza, Mungu ana mamlaka, yeye ameshika uhai wetu na mamlaka yetu. Lakini cha pili, wapiga kura kwa mujibu wa katiba wana mamlaka ya kuweka uongozi. Na cha tatu ni mtangazaji wa matokeo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio matumaini makubwa ambayo tunatarajia yatatuvusha hapa. Asante sana.
Ambavyo nitakavyoviweka vya kwanza kabisa katika serikali yangu ya mchaka mchaka, kwanza moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo, alafu vingine vitafuata. Kwa nini nimesema vitatu vitakuwa uzalendo? Kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Mahakama inataka uzalendo, bunge inataka uzalendo, serikali inataka uzalendo.